Headlines Desk Perspective with Gary Report. Na mtazamaji, katika hatua mpya ya kisheria, mhubiri na mhamasishaji wa maisha Robert Burale amefikisha kesi yake kwenye mahakama ya Milimani dhidi ya mtangazaji Alex Mwakideu na dada yake Rozina Mwakideu kwa madai ya kuhusishwa na madai yanayomharibia hadhi yake ya kibinafsi na kitaaluma. Madai hayo yanahusiana na mahojiano yaliyopitishwa mtandaoni kupitia Alex Mwakideu TV tarehe 4 Oktoba mwaka 2025, ambapo Rozina alielezea uzoefu wake wa ndoa na Burale na kuutaja kama kosa kubwa katika maisha yake. Aidha, Burale amedai kwamba maneno hayo ni ya uongo, yenye nia mbaya na yameharibu sifa yake. Katika hati yake ya kesi hiyo, Burale anadai mshtakiwa kudondosha video hiyo mtandaoni, achapishe ufafanuzi na wa msamaha wa hadharani na mahakama itoe zuio la kudumu dhidi ya kuenea kwa maneno kama hayo. Aidha, anadai fidia ya shilingi takribani milioni 20 kwa madhara ya sifa na kihemko. Hata hivyo, licha ya Alex Mwakideu kuweka wazi na kujitetea kwa umma tangu mahojiano hayo kukolea, alidai kwamba hakuyapanga au hakuyaandaa maneno yaliyofunguka na kutoweka kwa nia ya kumdhalilisha mshtakiwa. Majibu yaliyotolewa na Alex yaripotiwa mwanzoni mwa wiki kuanzia tarehe 6 hadi 7 Oktoba, video iliyokuwa ikisambaa mitandaoni.
Sijui Alex wewe.
Wallahi Mwashumbe nilikuwa sijui.
For real, for real, my brother.
Mungu mmoja wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Wewe sikudanganyi. Wewe ndugu yangu.
Hizi stori zote Rozina alikwambia pale ulikuwa uzijui?
Wallahi tena nilikuwa sijui ndugu yangu.
Walai bilai.
Sikudanganyi bro.
For real?
Kama kuna kitu nilikuwa najua aliolewa na najua walikaa mwaka mmoja.
Ehe. Ndio.
Hiyo najua.
Ehe.
Lakini mambo ati ya honeymoon nilikuwa sijui.
Ehe. Ehe.
Mambo ati sijui mara tatu kujaribu kutoka nilikuwa sijui, nilijua na wewe kwa hiyo show.
Ndio. Ndio.
Mambo ati alishika kisu nilikuwa sijui, iliniuma sana by the way, ilinisikitisha sana.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nilikuwa sijui bro.
Kwa upande mwingine, wanasheria wa vyombo vya habari wanasema kesi hii inaleta mjadala muhimu juu ya uwiano kati ya uhuru wa kujieleza katika nyanja za kidijitali na ujibu wa kisheria pale taarifa zinapodaiwa kuharibu sifa. Huku kesi hii ikisajiliwa Milimani na kuzidi kufuatiliwa kotini, wadau wa habari na umma wanasubiri uamuzi utakaotoa mwanga zaidi juu ya jinsi mahakama zitakavyoshughulikia madai ya kashfa zinazotokea kupitia vyombo vya kidijitali. Brian Ouma, Gary Reports.